Katika mechi za kombe la shirikisho barani Afrika. Amejiunga na Yanga kwa mkataba wa miaka 2. Huo unakuwa usajili wa nne kwa Yanga baada ya hapo awali kuwasajili Lazarus Kambole kutoka Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, Gael Bigirimana kutoka Glentoran Football Club ya Ireland ya Kaskazini na Joyce Lomalisa kutoka GD Sagrada Esperanca ya Angola. Pichani hapo kama unavyoona Stephane Aziz Ki akiwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Bila shaka huu ni usajili ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana kwa wanayanga, lakini pia hata wale wapenda soka kwa ujumla, kutokana na ile kusema kwamba anakuja Haji hapa katikati pakawa labda pengine tunasema ile 50-50, lakini jana saa 9 za usiku, tunasema hii tena alfajiri, sio usiku tena, alfajiri ilikuwa inaendea. Stephane Aziz Ki tayari ameshamwaga wino ndani ya klabu ya Yanga wananchi kuitumikia kwa muda wa miaka 2. Bila shaka huu ni usajili ambao utakuwa tunasema maana sana ndani ya klabu ya Yanga. Salamu.
Sio tu wa maana, sababu sajili nyingi za maana zimefanyika kikosi cha Yanga, lakini huu ni usajili ambao umekuwa na tension kubwa sana na naamini unaweza ukawa ni usajili wa bei mbaya mpaka sasa hivi pengine kwenye ligi ya Tanzania na kwenye kikosi pia cha Yanga, kutokana na aina ya fedha ama kiasi cha hela ambacho kinatajwa pengine kuhusika katika hilo dili la Aziz Ki. Kwa hiyo wajaribu kuangalia pressure iliyokuwa, mambo yalikuwa yanazungumzwa mengi, mara Berkane wameingilia kati, mara Pyramid kwa na maanisha Pyramids, mara utasikia wametaka kuongeza sijui pesa, mambo yalikuwa mengi.
mara Pyramids,
Mara nasikia yupo hapa ana siku 2 lakini amefungiwa tu hotelini hawajakubaliana. Mambo yalikuwa yanazungumzwa mengi, lakini hatimaye Yanga wameshinda hiyo vita na wamemtambulisha Aziz Ki, na pengine hii inaongeza imani zaidi kwa rais wa Yanga Bwana Hersi Said, ambaye ukijaribu kutazama kama kuna sehemu pia ya kigezo ambacho kimemfanya akapata tiketi ya urais kwa haraka zaidi au kwa namna ambayo inawezekana ikawa ya kumshawishi kila mmoja, ikiwemo na hiki kipengele pia cha Aziz Ki, kwa sababu ni miongoni mwa mchezaji ambaye alitajwa sana, alianzwa kwenda Simba, lakini baadaye Yanga wakatilia mkazo na wakaongeza nguvu na hatimaye wakampata. Kwa hiyo siuangalie usajili wa Aziz Ki kama sehemu ya usajili mkubwa au wenye rabsha nyingi. Najaribu kuangalia impact ama matokeo ya Aziz Ki ambayo tangu kutaja kwake mpaka hivi leo, ramani pengine ya soka la Tanzania, ramani ya wapenda soka, ile hamu shauku kutaka kumuona Aziz Ki akiwa na katika uzi wa Yanga ilikuwa kubwa sana. Na hata ukiangalia muda ambao amemtambulisha, jana mimi nilala majira ya saa 7 hivi usiku.
Saa 7 Lakini ilikuwa
Lakini sio patupu. Mtu anakuambia nitakuamsha akifika.
Kwa sababu saa 9.
Na nikawaambia watu pia mniamshe akifika, lakini mwisho wa picha ikawa iko tofauti. Kwa hiyo unajaribu kuangalia mazingira ya hiyo tension ambayo ilikuwepo, na hatimaye Yanga wamekuja wamemtambulisha Aziz Ki.
Chazabel, usajili huu wa Stephane Aziz Ki, tunasema kwa viongozi ambao wamekuwa wakipambana kupata sajili za wachezaji wa namna hii, kwako wewe Yanga kumpata Stephane Aziz Ki, unaona ni usajili ambao unaweza ukaifanya Yanga sasa katika kimataifa kuwa na wachezaji ambao wanaweza kupambana na kufikia malengo?
Ukiangalia katika kikosi cha Yanga cha hivi sasa, walikuwa wanahitaji mtu kama Aziz Ki kwenda kuongeza thamani katika usajili wao au katika kikosi chao. Sababu Azizi ndo ametoka kucheza katika hatua ya makundi ya ligi ya Kombe la Shirikisho Afrika, na ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri hata katika zile takwimu, kwa maana ya wachezaji walio kwenye upande wa waliohusika katika ufungaji katika mabao mengi ya club mabao, Aziz Ki yumo.
Shirikisho.
Ni mchezaji ambaye anaweza akacheza katika position tofauti nyingi tofauti za ushambuliaji. Anaweza akacheza pembeni kama winga, anaweza akacheza nyuma mshambuliaji, anaweza akacheza kama kiungo, kwa hiyo mshambuliaji. Kwa hiyo usajili wake maana yake unakwenda kuiongezea wigo benchi la ufundi la Yanga kuelekea katika mashindano ya kimataifa, kwa maana ya kwamba unaingia katika mashindano wakiwa na uhakika wa kuwepo mtu ambaye ana uzoefu lakini ana uwezo wa kuongezea kitu katika kikosi chao, kwa sababu ukiangalia kwa sasa wachezaji ambao inao Yanga wanaocheza katika eneo lile ama eneo wanaocheza Aziz Ki, bado labda mchezaji ambaye kidogo alompata ambaye anaweza kuwa na profile ya Aziz Ki ni mtu kama Bernard Morrison, ambaye Bernard Morrison hakupi uhakika kutokana na mambo yake mengi ya nje ya uwanja. Kwa hiyo Aziz Ki ni mchezaji ambaye anakwenda moja kwa moja kuonekana anakwenda kuongeza kitu katika kikosi cha Yanga. Ingawa mwisho wa siku mpira ni mchezo ambao Ndio maana wanasema usajili mara nyingi ni kamari.
Yeah.
Maana ya kamari ni kwamba inawezekana mchezaji akawa ni mzuri, lakini baadhi ya factors zikamwangusha au zikamfanya afanye vizuri zaidi. Kwa hiyo kama mazingira yatakuwa bora kwa Aziz Ki ndani ya kikosi cha Yanga, atapata ule utulivu na hatakuwa katika pressure kubwa.
Ndio.
Naamini atakuwa ni msaada mkubwa sana katika Yanga.
Huyo ni Stephane Aziz Ki. Michael Hyera, bila shaka nao utakuwa na neno. Tayari ligi ya Tanzania imekuwa ikiwavuta nyota wengi sana kutoka ukanda wa Afrika ya Kaskazini, Afrika Magharibi, lakini pia Afrika ya Kati. Kidogo wakitupia jicho Afrika ya Kusini. Lakini usajili wa hawa wachezaji ambao wanatoka mfano kama Ghana, tunaona Ivory Coast, Burkina Faso na sasa tunaona mpaka Komoro ambao wamepiga hatua sana katika soka la kimataifa. Hii ligi yetu inatazamika vipi sasa katika Afrika, Michael?
Ya, kwanza ni jambo kubwa na la kujivunia kwa sababu tunaona jinsi ambavyo sajili za Tanzania sasa hivi zina hata duniani pia zinafika. Yaani ukiangalia hata maripota wa kutoka sehemu mbalimbali dunia Afrika wamekuwa pia wakifuatilia kuhusiana na usajili ambao unafanyika Tanzania. Yaani leo hii sio ajabu usajili ambao unafanyika maybe na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting na kama timu ya level ya kati kwa Tanzania, lakini ukiangalia usajili wake maybe unaandikwa na mwandishi wa mkubwa maybe kutoka Ghana.
Ndio.
Yeah, unasema yes, ligi yetu imepiga hatua na watu wanafuatilia zaidi ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa zaidi, lakini pia kwa aina ya sajili ambazo zinafanyika kwa wakati huu unaona pia impact ambayo imetokea kutokana na ukuaji wa ligi yetu, kwa sababu muda huu unaangalia wamekuja watu kama kina Pape Ousmane Sakho, ukiangalia ni mtu ambaye maybe kwa aina ya uchezaji wake, taifa ambalo anatokea, angeweza kuchagua kwenda sehemu nyingine nje ya Tanzania, maybe angeamua kwenda Ulaya kwenye hata kwenye vilabu vya kawaida, lakini ni Ulaya kwa sababu wenzetu wa Afrika Magharibi wengi wanaamini zaidi kwamba ni njia ambayo ni sahihi, wakishacheza ligi ya kwao moja kwa moja anaondoka kwenda bara Ulaya.
Ndio.
Lakini inapokuja issue kwamba anakuja Tanzania, tunaweza tukawa naona kwamba kuna kitu ambacho kimeongezeka kwenye ligi ya kwetu. Kwa hiyo ni moja kati ya step ambayo tumeipiga, naamini sasa issue ni wao tu kuja na kufanya kitu kikubwa zaidi. Bad luck kwa wachezaji ambao wanatoka Afrika Magharibi, kwa rekodi za hivi karibuni wengi hawajawa na performance nzuri sana kwenye soka la Tanzania. Yaani wachezaji wengi ambao wanatoka Afrika Magharibi, ukiangalia takwimu zao kwa ligi ya Tanzania kidogo inachelewa kuclick. Kuna muda hao ambao wanatoka nao kwenye ukanda maybe Kenya, Burundi, maana hapo unataja kina Mr. Ntambo, yao kina Mayele wenyewe wameclick kutoka ukanda huu wa ambao tunao jirani. Kutoka Afrika Magharibi kidogo ni issue kuweza kurudi kwenye takwimu na kuona nani ambaye alikuwa kwenye piki ya hali ya juu zaidi katika ligi ya kwetu. Wao wanayo kazi ya kuhakikisha kwamba wanaporudi au wanaposajiliwa muda huu wanatakiwa kuwa na kitu kikubwa zaidi ambacho atakifanya ili kuweza kuendelea kuheshimisha ukanda wa kwao na kuweza kuwa na kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Ukirudi kwenye usajili ambao Young Africans wamefanya kwa Stephane Aziz Ki, ni usajili ambao pia unaweza ukatazama kwenye engo nyingine kubwa zaidi, kwa sababu Yanga kwa ligi ya ndani, mimi kwangu naona walikuwa wana haja ya kufanya usajili mkubwa sana kwa aina ya ligi ya ndani na aina ya wachezaji ambao walikuwa nao. Maybe angeweza kusema yes, kwa kikosi ambacho tulikuwa nacho msimu uliopita tumemaliza ni beaten, hata uchezaji pia ndani ya uwanja ulikuwa ni mzuri, kila mchezaji alikuwa kwenye performance ambayo ni juu zaidi.
Ndio.
Lakini muda huu unaangalia Yanga ambao wanaenda kusajili kina Stephane Aziz Ki, kina Lazarus Kambole hao wanakuja, wanasajili wale kina Biglimana.
Kabisa.
Unaona kabisa kwamba dhima ya Yanga sasa ni kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye level ya kimataifa, ambapo wanaamini wachezaji wa aina hii. Stephane Aziz Ki ameshacheza, Chaza amezungumzia kuhusiana na performance yake kwenye michuano ya kimataifa akiwa na Access Mimosas.
Ndio. Ya kimataifa, shirikisho. Yeah.
Maana yake ni kwamba huyu anaenda kutoa impact ya moja kwa moja kwenye michuano ya kimataifa, sio tena kwenye ligi ya ndani, kwa sababu kwenye ligi ya ndani tayari msimu uliopita uliona jinsi ambavyo walikuwa imara na kila mchezaji unaona alikuwa kwenye performance ambayo ilikuwa nzuri. Hata wale ambao walikuwa hawapati nafasi nao pia walikuwa wakipata nafasi mara moja moja, bado walikuwa kwenye kiwango ambacho kilikuwa ni kizuri.
Sawa. Ndio.
Kwa naamini katika usajili ambao wanaofanya mostly ni kwa ajili ya kuwasaidia kwenye michuano ya kimataifa zaidi.
Basi. Ndio. Haya, huyo ni Stephane Aziz Ki.